Ya Bodi ya Wakurugenzi ya Bodi ya Taifa ya Wahasibu na Wakaguzi, naomba kutoa taarifa kwa umma ya matokeo ya mitihani ya 96 iliyofanyika mwezi Novemba mwaka 2022. Katika kikao ambacho mimi mwenyekiti Profesa Sylvia Temu tumekifanya leo tarehe 22, tumeidhinisha matokeo ya mitihani ya 96 ya bodi kwa watahiniwa waliofanya mitihani huo mwezi Novemba mwaka huu. Mitihani hii ilifanyika katika vituo 11 vya mitihani vilivyopo Tanzania bara na Zanzibar. Mitihani ilihusisha watahiniwa katika hatua ya kwanza na ya pili katika ngazi ya cheti cha utunzaji wa hesabu, ambazo ngazi hizo zina masomo manne kila moja, na ngazi ya taaluma hatua ya msingi yenye masomo 6, hatua ya kati yenye masomo 6 na hatua ya mwisho au final level tunasema yenye masomo 4. Mitihani hii ni ya 17 chini ya mfumo mpya wa mafunzo ya uhasibu unaozingatia weledi, ambao mfumo huo ulianza Novemba mwaka 2014. Watahiniwa waliosajiliwa katika hiyo mitihani walikuwa ni 6429. Kati ya watahiniwa hawa watahiniwa 525 ambao ni 8% hakuweza kufanya mitihani hiyo kwa sababu mbalimbali. Kwa hivyo tulikuwa na watahiniwa waliofanya mitihani 5904 na ambao ni sawa na asilimia 91.9, ambapo kati ya hao watahiniwa asilimia 49.98 walikuwa wanawake na asilimia iliyobaki ambayo ni tuseme ni asilimia 50 walikuwa wanaume. Katika hiyo mitihani waliofaulu ni asilimia 67.6. Kati ya hao waliofaulu masomo yote katika ngazi mbalimbali za mitihani nilizozitaja walikuwa 1303, na waliofaulu baadhi ya masomo katika ngazi nilizozitaja, yani ya cheti, ya msingi, ya kati na ya mwisho walikuwa ni watahiniwa 2691. Hali kadhalika watahiniwa 1916 ambao ni asilimia 32.4 hawakufaulu mitihani hiyo na watahitaji kurudia mitihani yao yote waliojaribu kufanya. Katika matokeo ya mitihani ya bodi ya mwaka huu tumeona ongezeko kubwa kwa ile ngazi ya mwisho ya taaluma, yani CPAT. Tumekuwa na watahiniwa wengi, lakini kikubwa zaidi ni wale waliofaulu. Waliofaulu katika mitihani katika mwaka huu ni 344 ukilinganisha na mwaka jana ilikuwa ni 261. Na katika waliofaulu hao wanawake wako asilimia 48.4 na wanaume ni asilimia 50 hapo. Kwa hiyo tunaona kama kuna kuchuana fulani, na hii inatufurahisha kwamba tunaona wanawake sasa, huko nyuma asilimia yao ilikuwa kidogo, lakini tumeona sasa asilimia inafikia karibu 50. Mwaka jana tuliona wakina mama waliofaulu asilimia ilikuwa imezidi wanaume kidogo, lakini ilikuwa ni hapo hapo 50. Na sasa hivi tunaona ni 50. Kwa hiyo tunaona mchango wa ke na me kwa taaluma ya uhasibu kwa kweli tunaona utaongezeka sana. Yaani tafiti zote zimeshaonyesha kwamba wakina mama inapokuja kwenye swala la uaminifu kwenye hii taaluma yetu ya uhasibu, yaani tafiti zinaonyesha uaminifu ni mkubwa sana. Hatusemi wanaume kwamba sio waaminifu, wanaume pia ni waaminifu, lakini sasa ni swala la tafiti zinavyoelekea. Kwa hiyo tunachokikazania, hatutaki kwamba uaminifu uwe kwa wanawake au kwa wanaume tu, hapana. Ngazi ya uaminifu iongezeke, maadili yaongezeke, na haya ndio mambo ambayo tunaenda kuyakazia sana katika yale marejeo ya mitaala. Taaluma ya uhasibu ni taaluma ambayo inachangia katika kila nyanja ya uchumi, iwe sekta ya umma, iwe sekta binafsi, iwe sekta isiyo serikali.
Matumizi mbalimbali ya rasilimali, hasa rasilimali fedha, yanahitaji utunzaji wa hesabu, ndio yanaonyesha ukweli wa shughuli jinsi zilivyofanyika, inaonyesha ukweli wa mapato yamekusanywaje, yametumikaje, kuna manunuzi yamefanyikaje. Zote taarifa zote hizo zinajionyesha kwenye masuala ya fedha. Hapo ndo unapoiona umuhimu wa taarifa za uhasibu, ndio unapomuona umuhimu wa kuwa na mhasibu aliyebobea, mhasibu aliye na weledi, mhasibu anayeheshimu maadili, anayezingatia viwango vya kuandaa taarifa. Hizi taarifa jinsi zinavyokuwa nzuri, zinavyokuwa zinaonyesha uwazi, zinavyokuwa zinaonyesha mambo mbalimbali, ndio zinafanya makampuni yetu yaaminike, inafanya serikali iaminike na kuwavutia wadau wa maendeleo, hata kuwavutia wawekezaji katika kampuni mbalimbali, hata kuwavutia wafadhili katika serikali na katika taasisi zisizo za serikali. Kwa hiyo uhasibu ni muhimu sana katika kujenga uchumi wa taifa.